Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Miaka miwili. Afisa mhamasishaji na msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ameiambia Sports Extra kuwa tayari uongozi wa klabu umeanza zoezi la kuongezea mikataba wachezaji wake wote wanaotarajiwa kubaki nao msimu ujao.
Kwanza tunamshukuru Mungu katika zile tetesi, sijui Morrison, Morrison hivi, Morrison vile. Leo wadhamini wetu Brand Chapa GSM wameweza kufadhili sehemu 100% ya sehemu ya ubakiaji wa Bernard Morrison BM33 ambaye atabakia Young Africans kwa miaka miwili, tukiachana na haka kanusu msimu ambako, kwa hiyo haka kanusu msimu kaishe kwanza, alafu ndio sasa tunapata ile mkataba ambao wameuongeza wa miaka miwili na maridhiano yameshafanyika, kila kitu kiko sawa, na hilo nipo hapa kuthibitisha na kulizungumza kupitia Clouds FM na vyanzo vingine vya Clouds Media Group.
Kwa kimsingi ni kwamba Bernard Morrison tayari ni mali ya Yanga kwa muda mwingine wa miaka miwili.
Insha Allah, hiyo ndivyo ilivyo na itabakia kuwa hivyo, na sio Bernard Morrison tu, na wale wachezaji ambao wote mikataba yao iko miezi 6 na mwaka, Brand Chapa GSM wamesema wao watalibeba na kuhakikisha kwamba wanabaki kwa miaka miwili miwili. Yes.
Taarifa za Shishimbi tumemwona kwenye picha akiwa na Engineer Hersi Said.
Nadhani litakuwa jambo jema pale ukisikia kauli yangu, lakini kwa sasa Bernard Morrison take it as a take home ya Shishimbi, tutakuja kuiweka mezani nadhani soon enough inshallah itakapokuwa imekamilika, lakini la Bernard Morrison 100% confirmed atabakia Yanga for 2 years inshallah. Kwa wachezaji ambao waliobakisha mkataba mwaka mmoja, miezi 6 na hata ambao wana mwaka mmoja na nusu, uongozi wa Young Africans umefungua tayari milango kuanza maongezi rasmi ya wachezaji hao ikiwemo Papi Kabamba Shishimbi, kijana wetu Feisal Salum Ahmed Feitoto na wengine wachezaji ambao wamesemwa kwamba wanaondoka. Hizo zitabakia kuwa ni tetesi, lakini we Young Africans tunakwenda na misingi na taratibu, na vile ambavyo recommendations zilishaanza kupelekwa kwa wachezaji kwamba bwana, we still need you, na tunahitaji huduma yako uendelee kuwepo. Lakini yote imechagizwa pia na mwalimu Luc Eymael baada ya kusema kabisa yeye kikosi chake, kwa namna ambavyo inakwenda, wale ambao bado watakuwa nao waongezewe mikataba na wapewe nafasi zaidi ya kuwepo within 3 or 2 years to come. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wajue mazungumzo yameanza, na utaona mfano kama kuna picha imetrendi ya Papi Kabamba Shishimbi akiwa na Engineer Hersi Said kutoka Brand Chapa GSM alipotembelea ofisi yake. Kwa hiyo huwezi jua ikawa ni moja kati ya sehemu ya mwanzo wa hayo maongezi, lakini katibu mkuu wa Young Africans Dr. David Ruhago yeye atalihendo hilo, na we Young Africans kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla tutaendelea kulifanya, na kadri siku zinavyokwenda tutakuwa tukiwaambia, tukituonyesha na tukituma kwenye mtandao wa Young Africans kwamba fulani tumefanya contract extension ya miaka miwili mitatu ama mmoja, lakini wasitishwe na habari zinazozuka kwenye mitandao ya kijamii, kwenye radio nyingine, watu wana kwenye ma TV mbalimbali, na hasa hizi TV za viganjani hizi, mtu anaweza kumchukua yoyote, mwingine wagonjwa wa akili pia wanahojiwa. Kwa hiyo lazima tujue kabisa proper source itatoka kwetu sisi Young Africans, na tutakachokuwa tunakisema watu watakwenda na hicho, ndio dira yetu kuelekea haya mabadiliko ya kiuendeshaji ambayo very soon enough tunakuja kuannounce proper transformation, proper transformation. Hatukosei sisi.
Naam, huyo ni afisa mhamasishaji na msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz akielezea kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi, kuboresha. Inawezekana ni maboresho kwa mchezaji wao Bernard Morrison ambaye mkataba wake unaonekana ulikuwa ni mfupi sana. Miezi 6, na kuwa na mchezaji mwenye kiwango kama kile kwa mkataba wa miezi 6 na inawezekana ilikuwa ni riski vile vile.
Yes.
Lolote lingeweza kutokea. Kwa hiyo na inawezekana ukawa kuna ule umafia wa usajili.
Yes, kuna umafia transfer bwana.
Lakini kibaya zaidi kingine, lazima kuna ile kusajili kwa kupigwa shoti. Unajua unaweza ukapigwa shoti alafu ukakurupuka, kwa hiyo nayo ikawa mbaya sana. Na hizo siasa zipo sana kwenye mpira wetu. Unapigwa shoti unajaa unakwenda kumbe ndio umekupigisha shoti, umeona?
Unajua umeokota dodo.
Umeona dodo, kumbe ndio umekupigisha shoti. Kwa hiyo kuna vitu vingine inabidi kidogo busara itumike, lakini kwa mimi niliona mchezaji kama Morrison kuwa naye kwa mkataba miezi 6 ilikuwa ni riski sana. Lolote lingeweza kutokea kwa sababu miezi 6 maana yake ana uwezo kufanya mazungumzo na klabu yoyote ile na inamruhusu kisheria.
Na kwa hili inawezekana nikawa katika pande mbili. Kwa Yanga kumpa kandarasi miezi 6, nafikiri ilikuwa ni kuona uwezo wake na sio dhambi. Wapo wachezaji wengi duniani wanapewa mkataba miezi 6 au mwaka.
Au mwaka.
Odion Ighalo mmojawapo, tena akiushusha pia mshahara wake katika mazingira ambayo yeye anatamani kucheza klabu kama Man United kwa mfano, ili apate nafasi ya kuendelea kwanza kutimiza ndoto, lakini pia kuchezea klabu kubwa. Lakini kwa hiki ambacho amekifanya nafikiri ni jambo la kawaida sana kwamba unamuona mchezaji ana click, assist 4, magoli 3, anafanya vizuri, why not? Nampa mkataba wa kuendelea kuwa naye katika klabu yako. Na kwa kuangalia nafikiri labda miezi 6 alikuja kwa klabu aliyotoka kabla kuja Tanzania, ingawa historia huko nyuma inaonyesha kwamba alipita katika klabu kubwa AS Vita ambayo alifanya kazi na mwalimu Luke, Orlando ambapo bahati mbaya sana kuonyesha kipaji kikubwa sana, Sky ambayo alitoka kule nchini Ghana kabla kuja hapa. Nafikiri hii ikaogopesha viongozi wa Yanga, lakini pia katika mazingira ambayo walifanya usajili wa wachezaji wengi wa kigeni kwa msimu ambao yes,
No, sababu kipindi hicho hicho cha dirisha dogo walifanya wachezaji wengi.
kina Sadney Urikhob kama unakumbuka, wachezaji wengi kweli kweli. Sasa why labda alienda na hiyo tahadhari, lakini kama mchezaji yupo kwenye himaya yenu na nyinyi mnaweza mkaendelea kuwa naye kwa kumuongezea mkataba, why not? Nafikiri ni jambo jema kwa upande wa Yanga.
Yikpe ana mkataba wa muda gani?
Yikpe ana mwaka mmoja kama sikosei.
Yule bado mkataba wake mrefu sana.
Kwa nini umemaliza Yikpe?
Nitaka nijue na ikamebaki miezi 6 mpango ukoje?
Inaweza kumuongezea wakampa mkataba miaka 5, sitegemea na performance. Kama ana perform vizuri, why not?
Yani no.
Yikpe anaweza kapewa mkataba hata miaka 5.
Kama ana perform ama wewe unapomwona ataongezewa.
Huyu ameuliza swali Luambano. Yikpe vipi?
Ndio, si anacheza.
Unajua kuna kitu kimoja Coutinho, kwamba inawezekana Yikpe kila mtu akawa anamjaji kwa namna yake.
Unajua namna ya usajili wake ulitengeneza sana doubt Yanga.
Labda sio mzuri kwa muonekano, doubt za kwamba
Afanye majaribio, mimi siwezi kufanya majaribio. Wengine walishatamka kabisa ndani ya uongozi wa Yanga, da ise yule bado tuna mashaka naye, lakini baadaye alisimama kwenye misingi yake anayoamini akasajili. Umeona? Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, inawezekana pengine mfumo ukawa unakukataa wakati mwingine.
yes, inatokea sana hiyo.
Inatokea ukiwa sehemu nyingine unaweza kuwa mzuri sana kwa sababu unacheza na kina nani, na unapokwenda unakwenda kucheza na kina nani, na mwalimu atakutumiaje. Kwa hivyo vyote hivyo vitu vina, ndio maana wakati mwingine kubadilisha timu inaweza ikawa ni riski kwa mchezaji, ingawa ndio maisha ya mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine ndio maisha yao, lakini inaweza ikawa ni riski vile vile.
Leo ni birthday ya Fernando Torres El Nino.
Yeah.
Wakati anatoka Liverpool anakwenda Chelsea, tukamsahau Torres yule wa Liverpool. Unachosema Luambano na kiunga mkono 100%. Kuna mambo mengi sana, mifumo ya mwalimu, pressure,
Kuna mambo mengi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Andriy Shevchenko.
Sheva.
Akaja pale England, shughuli kamshindo kabisa.
Lakini labda doubt ya watu wengi ni kwamba kumekuwa na hilo ombwe la kusajili wachezaji pasipo kuwafanyia scouting nzuri. Atakaye click kama Morrison ndio anasema huyu twende naye. Lakini wengi wanaopita wanakuwa hawafanyi vizuri asilimia kubwa sana. Na hata ukiangalia mwendelezo wao kwamba labda hafanyi vizuri katika klabu ya Yanga ama Azam, mfuatilie katika klabu anazokwenda anafanya vizuri pia.
Baada ya kutoka pale.
Wachache wanafanya vizuri, lakini wanatoka pale inaonekana kabisa kwamba hii usajili huu ulikuwa ni kanjanja, ulikuwa watu fulani tu kutengeneza maslahi yao.
Kwa hiyo bado kuna kwenye nyanja ya wachezaji wa kimataifa ule msemo kwamba namba nayo tuifikirie, bado tunaweza tukarudi huko.
Ya namba tuifikirie.
Kwa sababu tunaweza tukawa tuna wachezaji 10 alafu katika 10 yao 4 tu, 6 wote magarasa tu wanalukaluka tu.
Sio lazima usajili wote, lakini Lazima wasajili wote 10?
Sasa watu kwa nini wanasajili? Kwa nini sasa wanasajili?
Wanasajili kwa sababu zao wanazojua wao. Na sababu mojawapo mimi ya kimichezo ni kwamba uwe na kikosi chenye ushindani ya kimichezo. Lakini kama anayekuja sio mzuri, sasa hapo nyinyi ambao mmemleta mnaangalia kwamba tulimpa muda wa mwalimu kumtumia.
We
Mwalimu anamuonaje? Mwalimu anaweza akawachana tu kwamba Bwiga ametuletea gari ya
ndio maana
Hana kazi.
mkaa.
kuna wakati mwingine mi huwa naunga mkono kauli ya wachezaji wa kigeni kama kubwa, yani wengi.
Hana kazi.
Kuna wakati nasema hapana, inabidi wawepo wa kutosha, kwa sababu hapa ambako najiuliza unakuwa na wachezaji wa kigeni 7 kwenye kikosi chako, lakini bado unakucheza na timu ambayo ina wachezaji wazawa, tena lipo yao mishahara ieleweke, afu wewe kama hujavaa suruali ya jeans siku unaweza ukaamkia hospitali kwa kuzuia magoli yasifungwe. Yaani ukikaa pale wewe una amani, unahangaika namna hiyo, labda ukiwa umevaa jeans na kusaidia kuzuia sasa wewe unachezaji unalipa dola 3,000, dola 4,000, dola elfu ngapi? Timu huko kwanza wamesafiri kwa kuungaunga wamefika, afu wewe ndio unaomba Mungu.
Luambano, pointi yako mimi naipata, lakini tunarudi pale pale kwamba klabu zetu zina changamoto kubwa sana. Namna ambavyo wanafanya sajili zao, of course hiyo inajulikana. Ni akina nani wapendekeza, na bahati mbaya sana mifumo ambayo ipo hapa nchini, mwalimu anaacha katika ripoti yake ya msimu, anaacha mapendekezo kwamba nahitaji beki mmoja, nahitaji labda viungo wawili, nahitaji washambuliaji watatu, pasipo kuspecify labda majina ya wachezaji anaohitaji. Inawezekana ikawa ni kwa maana ya kuwapa alert viongozi kwamba anataka kuongeza nguvu kwenye kikosi chake. Lakini angalia, nafikiri transfer nyingi walimu huwa wanahusika.
Kwani hao wachezaji wa kigeni tukaweka vile vigezo afu tukavipeleka kule serikalini. Kibali cha kazi wanatuondoa serikali, wizara, vile vigezo vikaenda kule
Ndio. Vigezo
Vigezo gani sasa?
vya kupata kibali cha kufanya kazi
gani sasa?
Vipi?
vya mchezaji wa kigeni.
Mwongozo si upo TFF?
Si upo TFF?
Vibali yani iwe vile vigezo viende kule. Inawezekana huku kote ndo hayo yanapita kwa sababu ya siasa za Simba na Yanga. Iende kule, yule bwana anakaa hajui kwanza habari ya nini. Bwana huyu mmetuletea mchezaji katoka wapi? Katoka Zambia. Criteria hapa ili tumpe kibali cha kufanya kazi 1 2 3. Tupe hivi vigezo vipo. Anacheza national team, acheze.
Aha. Kwamba kule wanaotoa vibali wakasimamie.
Ndio wapewe vigezo. Wewe umemsajili, wala sababu sisi kwa huyu hatutoe kibali. Bora kumsajili vigezo.
Kwa sababu hajatimiza vigezo.
Vigezo hivi mbona Mbwiga Mbwiguke anavyo? Kuko vibali vitokee wale watoa vibali vya kazi ndo wapewe zile criteria, yani zile sifa za mchezaji wa kigeni kuingia kuja kucheza.
Kwa sababu ukiangalia inawezekana Alex, criteria zipo katika makablasha ya clubs pamoja na federation. Kwa sababu federation walishaweka wazi muda mrefu sana wachezaji wa kigeni ni wapi ambao wanapaswa kucheza hapa nchini.
Hivi
Ndio sasa issue inaonekana vigezo havifuatwi. Sasa ili vifuatwe lazima viende kule kwenye kibali cha kazi.
Ufuatiliaji labda hawa wanaokuja ni kweli.
Bwana huyu mchezaji amekidhi vigezo, lipieni kibali chake, na ndio mnaenda kule su wapi TFF mnalipa sasa hivi bado iko ile dola 2000 ili mchezaji mumtumie. Akifeli vigezo bana mnaondoka, mtafuta option nyingine. Lakini vigezo vikiendelea kuwepo kwa watu wa mpira humu bado nafikiri mambo ndio yanatusumbua.
sema bado mimi bado
Unakuwa na mchezaji wewe umemsajili wa kimataifa mpaka sasa hivi mechi alizocheza hata dakika 90 afikishi.
Unajua
Alex sema mimi
Sio dakika 90 kwa mechi moja, mjumlishe zile mechi alizoungaunga zile sio dakika 3 anasubiri extra time, professional anaingia dakika 3 2 afikishe dakika 90.
unajua
Kwani wachezaji wanaona wapi hao?
Alex mimi sema mimi Edgar, swala langu mimi kubwa na unajua bahati mbaya kwa ligi yetu sio? Inawezekana ukirudi kuangalia ile idadi ya wachezaji anayoongelea Alex, sawa?
Wachezaji 10 wa kigeni.
Wachezaji 10 wa kigeni na viwango vyao. Ukifuatilia kwa undani sana utakuja kukuta tatizo linarudi kwenye vilabu vile vyenye mfuko mkubwa wa kuweza kuleta wachezaji, na sio vilabu vyote.
Vikubwa. Sio vilabu vyote.
Umeona? Na ukifuata hilo maana yake utakuta kwamba vilabu vyenyewe vinajifunga vyenyewe.